Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi iitwayo Roho za Mabinti Sita. Unajua tuliishia wapi katika ile sehemu ya pili? Ni pale ambapo mtaalamu Noeli alikuwa yupo katika safari ya kwenda kumteketeza Agripina, lakini wakati akiwa amepanda lift kwenda huko juu alihakikisha kwamba anamzima jitu kwa kumuulia mbali, na huyo ndio mtu ambaye Agripina alikuwa anamtegemea sana. Na mbaya zaidi ni kwamba Agripina alimtukana sana Noeli na kumwambia kwamba nimekupa location, njoo uniue sasa tuone. Basi jamaa ndo hivyo, kaenda kweli kumuua. Ilikuwaje? Tulimwacha akiwa bado yuko ndani ya lift ndio anataka kutoka na kuelekea katika hicho chumba anachopatikana Agripina kwenda kumuulia mbali. Mambo yalienda vipi? Basi ngoja nikujuze hapa. Kabla ya hapo nikujuze kwamba mtunzi ni George Daktani, mimi ni director Owen kutokea pande hizi hapa za Simulizi Mix inayomilikiwa na SMX Group. Cha kufanya wewe kisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini ndani ya SMX app unakuwa unapata simulizi zetu kwa uzuri kabisa. Bila usahau kupitia 0677062012 kupitia WhatsApp unakuwa unatupata kwa uzuri sana. Tuendelee na sehemu ya tatu kuburudika na simulizi Roho za Mabinti Sita. Mzee Suluhisho alikuwa ameshatega mawasiliano ya wamiliki wote wa kasino la Six Grand kwa zaidi ya miezi minne sasa. Alisikiliza siri zao nyingi sana na kujua matendo yao mengi ambayo walikuwa wakiyafanya nyuma ya pazia kimya kimya. Na baada ya kumsihi sana Noeli asiendelee kufanya mauaji ya watu hao ambao tayari alikuwa ameshawafilisi kwa kuondoa mtaji wao wote, alirudi ulipokuwa mtambo wake na kuanza kufuatilia mawasiliano ya watu hao wanne ambao walikuwa wamebaki, huku akiwa hajui ni wapi alipo Zulfa. Baada ya kusikiliza mawasiliano kati ya Agripina na Noeli, aliona hatari kubwa sana iliyoko mbele yake. Haraka sana alichukua askari 16 na kwenda nao mpaka kwenye hoteli ambapo kwa sasa ndipo alipokuwa amejificha mtenda maovu huyo. Aliwapanga askari na kuwapa tahadhari kama akitokea mtu huyo akiingia hapo anatakiwa kuwasiliana haraka sana, kwani ingelikuwa ni ngumu sana kuweza kuwazidi nguvu watu 16 wenye silaha mikononi mwao. Ni ghafla sana hoteli hiyo ikiwa imejaa askari kanzu wengi ambao kila mmoja alikuwa anaendelea na mambo yake huku akiangaza huku na huku. Wakiwapo kwenye umakini huo, Noeli aliwasili hapo akiwa kama mzee baada ya kulivaa koti alilopewa na mzee Oscar Mwakaiteta. Hakuna aliyegundua mpaka akaingia na jitu ndani ya lift na kupandisha juu. Waliingiwa na wasiwasi pale umeme ulipo katika ghafla. Jenereta ambalo lilikuwa linawaka moja kwa moja liligoma, na mafundi walipoenda waligundua kwamba kuna mtu alikuwa amenyofoa vifaa kadhaa dakika chache tu. Kengele ya tahadhari ililia vichwani mwao na kuwapa taarifa tayari kwamba Noeli alikuwa ameshaingia ndani ya hoteli hiyo na alianza kufanya kazi. Haraka sana walifungua geti huku askari 8 wakiwa na bunduki zao waligawana milango pamoja na geti kuingia hotelini hapo kuhakikisha kwamba Noeli hatoki ndani ya hoteli hiyo, anakamatika. Askari 8 wengine walipandisha juu akiongozwa na mzee Suluhisho ambaye alipandisha ngazi haraka haraka huku akiwa anawahimiza vijana kufanya hima kweli kweli kabla mtu huyo hajaenda mbali. Twende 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 kasi, twende kasi, twende kasi. Walipandisha juu huku kila gorofa akimwacha mtu ambaye alikuwa anakagua kama mtu huyo yupo kwenye eneo hilo. Alipomaliza alipandisha juu. Upande wa Noeli vidole vyake viwili vilizama kwenye shingo ya jitu ambaye hakuwa na nguvu kabisa wakati huo baada ya kupigwa kipigo cha maana. Alijaribu kuinua mikono ili kumzuia mtu huyo asimuue kwa staili hiyo mbaya kabisa ya kutisha, lakini ilishindikana. Noeli alimcheka jitu ambaye alikuwa anashindwa hata kunyanyua mikono kumshika. Alizamisha vidole hivyo kwa nguvu akaitoboa shingo na damu nyingi zilitoka sana. Alikuwa ni kama ametoboa tu na kisu, lakini vilikuwa ni vidole vyake. Alikamata kolomeo la mtu huyo akalivuta kwa nguvu kweli kweli sana. Kisha alichomoa kisu kikali mno akakata kolomeo hilo, kisha alisimama huku akicheka kicheko cha sauti kubwa mno. Mwili wa jitu ulikuwa uko chini kwa sasa, alikuwa ameshamaliza kuvuta pumzi yake ya mwisho na huo ukawa ndio mwisho wa maisha yake. Umeme ulirudi kwa dakika kadhaa, lifti ikapandishwa mpaka ghorofa ya 11. Aliokota koti lake kisha alitoka ndani ya lifti hiyo akiwa amekamatia koti na mkono mwingine alikuwa amekamata vizuri sana koromeo la jitu. Alisogea mpaka kwenye chumba alichokuwa Agripina. Ndani zikasikia kelele za mwanamke huyo akiwa anaponda raha tu na mwanaume. Agripina alipenda sana starehe za kufanya mapenzi. Tangu alipoanza kuipenda starehe hiyo hakuwahi kulala bila kufanya mapenzi. Alikuwa akilala bila kufanya mapenzi, alikuwa anakosa usingizi mpaka asubuhi.
Jitu alikuwa ni mmoja wa wanaume ambao walimfaidi sana Agripina, kwani alipokuwa anakosa mwanaume wa kufanya naye mapenzi, basi Jitu alikuwa anapata nafasi ya kumtafuna mama huyo. Hilo lilikuwa ni moja kati ya jambo ambalo limuongezea hamasa kubwa sana Jitu kumlinda Agripina. Akiwa kwenye kasi ya ajabu, Kishada alikuja mlangoni hapo, alifungua mlango huo kwa ufunguo alizokuwa amechukua kutoka kwa mhudumu aliyekuwa amembananisha huko chini, na Noeli aliingia ndani ya chumba hicho, huku watu waliokuwa wako busy wakipeana raha wakiwa hawajajua chochote kama kuna mtu alikuwa anautazama raifu mchezo huo. Sio tu Agripina alipenda mambo hayo, pia alikuwa ni fundi. Sekunde 30 ambazo Noeli alikitazama kiuno cha Agripina kikiwa kinacheza juu ya msumari wa jamaa zilimsisimua mwili, lakini alikuja kufanya alichotaka kufanya. Aliguna kwa sauti kubwa, ndipo waliposhtuka, na cha kwanza kabisa kwa Agripina ilikuwa ni kukimbilia shuka na kujifunika. Jicho lilimtoka kumwona Noeli kwenye hali ambayo ilitisha sana. Mkono wake wa kulia alikuwa amechafuka kwa damu, huku mkononi akiwa ameshika kitu ambacho kiliwatisha sana. Alitupa kolomeo la mtu juu ya kitanda. Mwanaume aliyekuwa anafanya mapenzi na Agripina hakutaka kuonekana mnyonge, alivuta suruali yake akachomoa kisu chake kidogo na kusimama akiwa amevimba, anataka kumfuata Noeli. Sikiliza nikwambie kaka, hicho kiburi unachotaka kufanya hapa kitakutokea puani. Hicho kisu nitakata hayo mayai yako, alafu nitakulazimisha uondoke nayo. Toka mbele yangu. Jamaa hakumjua Noeli alikuwa ni mtu wa aina gani. Alijaribu kumshambulia mara mbili kwa kisu chake, lakini ilishindikana na mkono wake mmoja ulikamatwa vizuri kabisa na Noeli. Alimvuta kwa nguvu sana, kisha kiwiko kilienda kutua kwenye mbavu za mtu huyo. Ilisikika sauti ya mvunjiko wa mbavu za shalobalo huyo ambaye alipiga kelele za maumivu makali sana. Agripina alichokifanya ilikuwa ni kuchukua mkasi mrefu ambao ulikuwa kwenye dressing table ya chumba hicho na kumtishia Noeli ili asiweze kumsogelea. Alipiga kelele nyingi kuomba msaada huku akiwa anatetemeka. Noeli alikuwa anamtizama tu mwanamke huyo ambaye kama atakatisha uhai wake sasa basi ni moja kwa moja motoni. Mtu wa kusaidia yupo chini, anakuja, mpaka anafika hapa atakuwa amechoka sana. Sidhani kama ataweza hata kukusaidia chochote kile. Sasa nataka tu nikatishe mauaji yenu. Niambie ni nani ambaye alileta wazo la kikatili? Mshindi wa shindano lile anatakiwa kufa. Ni nani alileta hilo wazo na nani alikuwa mtekelezaji mkubwa? Noeli alimwambia Agripina huku akimsogelea. Ghafla alisikia mlio wa risasi nje ya mlango, akajua fika mzee Suluhisho alikuwa ameshafika. Kishada haraka sana aliingia ndani ya chumba hicho na kufunga mlango. Suluhisho alisikia akiwaambia askari wake wapandishe mpaka kwenye gorofa hilo. Noeli alimwambia Kishada kwamba asogee pembeni amwache yeye akasimame kwenye mlango huo. Mzee Suluhisho alifumua kitasa cha mlango kwa risasi tatu kisha akautikisa kwa nguvu kweli kweli, bado uligoma kufunguka. Noeli aliyekuwa kwa ndani alifumba macho kisha akayacha masikio yake yafanye kazi. Mzee Suluhisho akiwa hana hili wala lile, ilipigwa ngumi kali kwenye mlango huo ikapenya na kwenda kutoa kwenye kichwa cha mzee wa watu. Ngumi ilimpeleka chini moja kwa moja, alitulia papo hapo, alizima mzee wa watu. Kishada alimeza mate kuona pigo hilo, huku Agripina akiachia haja ndogo baada ya kuona tukio hilo. Haya, nipe jibu ya nilichomuuliza. Noeli aliuliza huku akiwa anajifuta damu kwenye mkono wake ambao ulikuwa umechafuka kwa damu baada ya kumaliza jitu. Agripina alikataa kumtaja mtu huyo, cha zaidi alimpa ushauri Noeli ambaye hili kwake ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kulisikia. Unatuonea tu si wanawake na unatuonea kwa kuwa ulishatupola pesa zetu, ila ukikutana na wale wanaume wawili nadhani kabisa utakuwa ni mwisho wako na utakuja unakotaka kutupeleka sisi wengine. Wale wanaume wawili hakuna utakayemuweza, hata kama utakuwa ni imara kiasi gani bado hautaweza hata mara moja. Aliongea Agripina huku machozi yakiwa yanamtiririka. Kama Noeli angelikuwa ni mtu mwenye huruma angeliweza kumwacha mwanamke huyo ambaye kwa sasa hivi alianza kuonesha kutia huruma wakati alikuwa ni mshenzi na mwenye kujaa lugha chafu kweli kweli. Noeli akiwa anawaza wanaume hao wawili ni wapi, alishangaa baada ya kuona Agripina amejichoma na ule mkasi shingoni kwa nguvu kweli kweli. Ulizama kiasi, alipata maumivu, alianza kuhangaika tu kuuchomoa. Hali huwaga inawakuta hata wanaotaka kujinyonga tu kwamba wanajaribu kwa kiasi fulani, wakiona mambo magumu huwaga wanahangaika sana kuweza kujiokoa. Mkasi ulinasa pabaya sana kwenye koromeo lake, akawa akivuta tu anapata maumivu makali mno, huku damu nyingi zikimvuja. Noeli alidunda kwenye kitanda kisha akamuwasha teke kali kwenye mkasi huo ukazama wote.
na kutokea upande wa pili wa shingo hiyo, na ndio ukawa ni mwisho wa mwanamke huyo mwenye kiburi na mwenye kufanya matendo yasiyoweza kabisa kusimuliwa hadharani. Shughuli pevu iliyokuwa imebaki mbele ya Noeli na Kishada ilikuwa ni kuwatoroka askari ambao walishafika kwenye mlango wa chumba hicho. Walishambulia mlango kwa risasi nyingi, huku wengine wakihangaika kumsukuma chini mzee Suluhisho ambaye alikuwa hajitambui kwa sasa baada ya pigo moja la kumbukumbu. Askari walizidi kuongezeka mlangoni hapo. Ndani bado kulikuwa na ukimya mno. Noeli na Kishada walikuwa wanapanga namna ya kuweza kutoroka. Watatoka vipi hapo ndani na nje askari wameshajaa? Noeli na Kishada wakikamatwa itakuwaje? Ngoja mimi nikujuze ilikuwaje kuwaje baada ya mambo hayo kutokea hapo ndani. Ni kwamba unaniamini? Noeli alimuuliza Kishada ambaye alikuwa amejibanza nyuma ya ukuta kuepuka risasi ambazo zilikuwa zikipenya tu kwenye mlango ambao ulikuwa unashambuliwa na askari waliokuwa na hasira sana za kutaka kuingia ndani kumkamata Noeli. Kishada alitikisa kichwa kuonyesha anamkubali kwamba anamwamini mtu huyo. Noeli alitabasamu kuona binti huyo amekubali. Alichomoa kisu chake kisha aliliinua godoro kubwa ambalo lilikuwa liko juu ya kitanda hicho. Alilikata nusu kwa kisu chake ambacho kilikuwa ni kama kiwembe. Vunja, vunja, vunja! Askari walipiga kelele huku wakiwa wanaupiga kwa mateke mlango. Hawakuwa na nguvu, walikuwa na chips na mayai na miili yao ilikuwa ni mafuta mafuta tu. Noeli aliliweka godoro hilo usawa wa kichwa chake kisha alimtupia Kishada gundi ngumu kweli kweli. Kishada alielewa cha kufanya. Alimfunga Noeli kwenye godoro hilo kisha alitupa gundi kitandani. Unaniamini? Noeli aliuliza tena huku akiwa anamtizama machoni Kishada ambaye alionesha kuwa na wasiwasi mkubwa sana kwa kile ambacho alikuwa anaenda kukifanya mtu huyo. Bila mbinu ya kikomando alikuwa hawatoki ndani ya chumba hicho. Noeli hakutaka kurudi kwenye mikono ya polisi. Alijua kwamba akirudi kwenye mikono ya polisi au lazima itamchukua muda mrefu sana kuweza kurudi kuendelea na kazi yake. Hapa aliamua kwenda chini na kipande hicho cha godoro akiwa na Kishada kifuani mwake. Chini palikuwa na bwawa la kuogelea. Alitarajia kwenda moja kwa moja kwenye bwawa hilo, lakini ilikuwa ni kamali kwa sababu kama watakosea ina maana kwamba watajibamiza sehemu ngumu na kupona itakuwa ni kazi sana. Wanaweza wasipone wote wawili. Hivyo hapo alikuwa anacheza kamali ya maisha na walikuwa tayari kuona kama wana bahati zaidi ya hapo. Kishada alimsogelea Noeli akamkumbatia kwa nguvu mwanamke, kisha aliruka naye dirishani, alikadilia bwawa la kuogelea ambalo lilikuwa liko chini hapo. Ilikuwa ni kama kwenye filamu za nchi zilizoendelea namna walivyokuwa wamejitupa kutoka ghorofa la 11 mpaka chini kwenye bwawa hilo. Kishindo kilisikika, watu wakidondokea kwenye bwawa hilo haraka sana. Kishada alikata gundi aliyokuwa amemfunga Noeli. Godoro lilishaanza kumeza maji, hivyo lingeleta shida kwa Noeli. Askari mmoja alikuja kichwa kichwa tu, Noeli alimtoboa toboa tu kwa kisu chake. Mwenzake alipoona tukio hilo alibana, alipobana tu askari wawili tu ndio ambao walikuwa chini, wengine wote walikuwa ndani wanahangaika kuvunja mlango na kumshusha chini mzee Suluhisho. Namna Noeli na Kishada walivyokuwa wameondoka eneo hilo ilibaki ni historia hata kwa polisi wenyewe waliokuwa wameshuhudia tukio hilo. Bwana kama movie yani. Watu wanatoka kimo kile pale mpaka hapa bila kukosea. Mnyama anaibuka ndani ya maji anamtoboa toboa tu mtu na kisu hapa hapa, alafu anaondoka tu kwa kasi. Haya mambo bwana, kumbe hapo tu mpaka kwenye maisha ya kawaida. Da, mwanangu aise, mimi ni mara ya kwanza kabisa namshuhudia mtu anafanya mambo kama haya. Yule jamaa bwana amenifanya nijisikie kama vile na mimi ni raia wa kawaida tu. Yaani yule sasa hivi ndo anaweza kabisa kulinda nchi. Hivi mimi nautoa wapi ujasiri wa kuweza kuruka kutoka pale eti mpaka hapa tena na mwanamke? Walizungumza askari huku wakiwa wanatazama eneo ambalo Noeli aliruka mpaka kudumbukia kwenye bwawa hilo. Kwa mtu ambaye hajashuhudia, kama ataambiwa tukio hilo anaweza kuona kabisa kwamba we ni muongo kabisa na nia yako ni kumdanganya tu. Mzee Suluhisho alizinduka siku iliyokuwa inafuata. Mtu aliyekuwa pembeni yake alikuwa ni Afande Pepu akiwa anatazama kitu hivi. Mzee Suluhisho alikohoa kumpa taarifa mtu huyo kwamba mgonjwa ameamka. Unatazama nini? Aliuliza Mzee Suluhisho huku akikaa tu kwenye kitanda chake. Afande Pepu alimgeuzia laptop yake na kumuonesha tukio alilokuwa analitazama kupitia mfumo wa kamera za ulinzi za hoteli ile. Ulifanikiwa kunasa tukio la Noeli kutoka kwenye ghorofa ya 11 mpaka kwenye bwawa la kuogelea. Mzee Suluhisho wakati anatazama kwa mara ya kwanza alifunika uso wake tu kwa kuogopa kutazama eneo ambalo watu hao wangeweza kutua. Nani alifanya hivi?
Aliuliza Mzee Suluhisho huku akiwa anarudisha nyuma na kutazama tena. Alishangaa kuona watu hao wawili wametua vizuri kabisa kwenye bwawa hilo la kuogelea. Noeli huyo. Na hivyo ndivyo alivyotoroka pale hotelini. Nilipotazama hiyo video nimeamini kabisa kwamba kuna watu hatuwezi kabisa kushinda nao hata kidogo. Watu waliompa mafunzo huyo mtu sio watu wa kawaida. Walitangulia kuua roho ya hofu kabisa ndani yake. Kwa sasa anafanya jambo lolote lile ambalo litakuja kichwani mwake, na ndio maana haogopi kushindana na sisi wote. Anajiamini kabisa kwamba anatuweza. Sasa hii hapa ni hatari sana. Kwanza, mlifanikiwa kumuokoa yule binti? Hapana. Noeli alishafanya mauaji tena. Amemuua kikatili sana. Amezamisha mkasi kwenye shingo yake yule binti, umetokea upande wa pili wa shingo. Wakati tulikuwa tunafanikiwa kuingia ndani ya kile chumba tayari yule binti alikuwa ameshafariki tayari. Na pia kuna mtu mwingine alikutwa amekufa kwenye lift tena amekatwa kolomeo yake kabisa. Na limekutwa ndani ya chumba cha yule binti. Ndani ya kile chumba amekutwa kijana ambaye amedai kwamba amevunjwa mbavu na Noeli, na kama angemjua basi asingemsogelea kabisa. Da. Yule mtoto leo bwana alikuwa ananipeleka kaburini kabisa. Yaani ule mlango na uzito wake wote ule jamaa kapiga ngumi pale, mkono umepenya umekuja kunikuta mimi upande wa pili. Nilichokisikia ilikuwa tu ni ile sauti ya mlango tu. Baada ya hapo sisi kusikia chochote kile. Namshukuru sana Mungu kuniachia uhai wangu tu, ila siku zake za kuishi kwenye yale maisha zinahesabika kabisa nakwambia. Kwa sasa hivi atachagua moja, tumuue au tumwache akiwa yuko hai ila arudi gerezani, asije akamaliza watu huku raiani. Mzee Suluhisho aliongea maneno yake akipitisha mkono wake usoni mwake kuweza kugusa nundu kubwa alilokuwa nalo eneo hilo baada tu ya ngumi kali kutoka kwa Noeli. Afande Pepu alipenda kauli ya bosi wake kwamba Noeli atatakiwa kuchagua kitu kimoja kati ya kubaki hai au arudi gerezani na kufa. Umeona bwana? Hapa Mzee Suluhisho alimaanisha mawindo yote yaliyobaki dhidi ya Noeli yatakuwa ni mashambulizi ya kufa na kupona. Alichoka kabisa kusumbuliwa na kijana huyo. Kwenye maficho ya Noeli, Kishada alifika akimkokota Noeli ambaye hali yake ilianza kuwa nzito kidogo. Aliingia naye ndani kisha Noeli akafungua sehemu ambayo ilitumika kama mlango wa kuwapeleka ndani ya ndaki hilo la kisasa kweli kweli. Walizama huko ndani. Zulfa alikuwa amefungiwa kwenye chumba chake. Aliwasikia wawili hao wakiwa na kokotana tu. Kwa sasa Kishada hakupata shida wapi alipokuwa anatakiwa kumpeleka mtu huyo anapokuwa yupo kwenye hali kama hiyo. Alimpeleka moja kwa moja kwenye kile chumba chenye kitanda cha matibabu. Alitoka na kwenda kukaa nje. Taratibu mwanga uliongezeka ndani ya kile chumba na Kishada aliweza kuona mwanga huo kupitia sehemu ndogo ndogo iliyokuwa iko wazi chini kabisa ya mlango wa chumba hicho. Alishusha pumzi ndefu baada ya kugundua sasa Noeli atakuwa yuko salama. Kumbukumbu za tukio la kuruka sehemu hatari zaidi kwenye maisha yake bado zilikuwa ziko kichwani. Lakini Kishada aliwaza kitu tofauti kabisa, hakuelewa kwa nini aliwaza hivyo. Kauli ya Noeli akimuuliza kama anamwamini bado ilikuwa inasikika masikioni mwake. Namna alivyomkumbatia kwa nguvu kisha wakasafiri angani kwa muda kwenye njia ya kifo ambayo hata hivyo iliwakataa kabisa na kuacha waendelee kubaki salama. I didn't feel like this before. Is this what others call the feeling of loving someone? No, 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 not me. My heart, please don't go there. I know myself, I didn't deserve this man. Oh my God. Alikuwa anamaanisha kwamba sijawahi kujihisi hivi kabla. Hizi zinaweza kuwa ndo ambazo watu wengine huwaga wanaita kwamba ni hisia za kumpenda mtu. Hapana, hapana, sio kwangu. Moyo wangu naomba sana usiende huko. Najijua mimi sistahili kabisa kuwa na huyu mwanaume. Oh Mungu wangu. Kishada alijiongelesha mwenyewe kisha alifunika macho yake baada ya kugundua hisia alizokuwa nazo zilikuwa zinaweza kuwa ni za mapenzi. Hakutaka iwe hivyo na aliogopa sana kumpenda mtu wa kazi kama huyo. Mara nyingi watu hawa huwaga wanawaacha watu wakiwa kwenye hali ya majonzi na ukiwa, kwa sababu maisha yao huwaga yanazima mara moja kama mshumaa. Muda aliokaa pembeni ya Noeli akitendewa wema kabisa ambao hakuwahi kutendewa hapo kabla ulitosha kumbadilisha mwanamke huyo. Kwa sasa hakuweza tena kufanya mauaji na kuendelea kuilinda familia yake. Kwa sasa alitaka kushirikiana na Noeli ili kuweza kuwaondoa watu hao, pengine ingelikuwa ni msaada mkubwa sana kwa watu wengine mbele kutokuja kupitia kwenye matatizo aliyoyapitia yeye. Akiwa hapo anawaza maisha na matukio mengi ambayo amewahi kupita kwenye maisha yake, mlango ulifunguliwa. Alitoka Noeli akiwa amevaa suti safi. Alitabasamu na kumchanganya sana Kishada ambaye moyo wake ulishaanza kupelekwa mputa mputa na mwanaume huyo.
Nataka leo familia zetu ziwe huru. Mrusi atakuwa tayari kuziachia familia zenu kwa sasa. Noeli alimwambia Kishada ambaye bado alikuwa ni kama amepigwa na bumbuazi akimtizama usoni mtu huyo. Noeli aliondoka hapo aliposimama na Kishada alimsindikiza kwa macho mpaka alipoingia kwenye chumba ambacho Mrusi alikuwa amehifadhiwa kwa zaidi ya siku mbili. Bila chakula, bila maji, mzee alikuwa yupo kwenye hali mbaya sana. Maumivu makali aliyopata siku mbili nyuma baada ya kunyofolewa kucha na kisha kuwekwa dawa kwenye vidonda hivyo alikuwa bado anayakumbuka vizuri sana. Nipeni maji ninywe, nitakufa hapa. Na hao watu wenu watakufa kwa njaa huko waliko. Mimi pekee ndiye ambaye naweza kuwapelekea chakula huko waliko. Sasa mmenishikilia hapa, huko waliko watakuwa hapo kwenye hali mbaya kama mimi pia. Mrusi aliongea akiwa amelegea sana. Njaa ya siku mbili unatakiwa kuisikia tu kwenye maisha yako. Siku ukikutana nayo unaweza kujifunza kuthamini chakula kiasi chochote kile unachokipata kwenye maisha yako. Noeli alimpatia mtu huyo kinywaji ambacho kingeweza kumsaidia kurejesha nguvu kiasi ndani ya nusu saa tu, kisha alikaa naye na kumuuliza maswali kadhaa. Mzee huyo alinyoosha maelezo yake na kutaja familia hizo zilipo. Kwenye jengo la kasino, ukishuka kwenda chini ndipo ilipo store ya kasino hilo. Eneo ambalo zinatunzwa mashine na vifaa vingine vya kasino hilo ndipo zinapotunzwa familia 9 ambazo zinashikiliwa tu kama mateka kwa vijana 9 ambao walikuwa wakiwatumikia kwenye kazi zao. Mrusi hakuna alichoacha kwenye kuelezea sehemu walipo watu hao, na Noeli alimrekodi kila kitu. Baada ya kumaliza alimtumia mzee Suluhisho ambaye alipoipata tu sauti hiyo moja kwa moja alibeba askari wa kutosha na kwenda eneo hilo. Mrusi alikuwa amechoma kibanda, jambo ambalo lilikuwa linaenda kuizika kampuni ya 136 pamoja na kasino lake la 6 Grand Casino. Umeona bana? Na bado wataisoma namba mbona? Askari walifika eneo la tukio ambalo msamaria mwema ambaye alituma ujumbe wa sauti alitoa taarifa ya kuwepo kwa watu waliokuwa wameshikiliwa eneo hilo. Mzee Suluhisho akiwa na kikosi kazi chake walifika eneo hilo la kasino wakijiamini sana. Walikuja kwa kazi maalum ya kuweza kuwakomboa watu, lakini walishangazwa baada ya kuto kukuta ulinzi wowote ule eneo hilo. Walifungua milango ya kasino hilo na wakaingia ndani kupitia eneo ambalo mtoaji wa taarifa hizo aliwaambia wapite. Walishuka chini kwenye eneo husika, kulikuwa na vumbi jingi sana. Kama usingeliamini kama nyuma ya milango hiyo iliyokuwa mbele ya macho yao kulikuwa na watu zaidi ya 30 waliokuwa wamelundikwa kwenye eneo dogo sana na wanaishi hapo kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Watu waliokonda sana na kuwa katika hali ya kutisha na kukatisha tamaa. Roho ya binadamu ni ngumu sana kuacha mwili. Walikuwa kwenye hali mbaya ambayo ilimtoa machozi mzee Suluhisho. Alijua watu hao walikuwa wanafanya mabaya, lakini hakujua kama walikuwa wamefika huku. Waandishi wa habari walifika eneo hilo na taarifa hiyo ilianza kusambaa sehemu mbalimbali za Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Pigo jingine kwa Six Grand Casino. Kwa sasa mzee Suluhisho hakuwaogopa kwa sababu alishajua hawakuwa na pesa ya kuweza kutisha kama hapo nyuma. Walikuwa na uwezo wa kupoteza mara moja iwapo kama ungeonekana kuwafuatilia kwenye mambo yao. Wapelelezi kadhaa walipotea na hawakujulikana walipo kila walipojaribu kupeleleza kasino hilo na wamiliki wake. Kila lenye mwanzo walikosi kuwa na mwisho, na huu ndo mwisho wa kasino hili ambalo miaka miwili nyuma ilikuwa ni kama inaonekana pepo kwa wacheza kamari wengi. Watu ambao walikuwa hawagusiki sasa wamepata mkono wa kuwagusa. Unawadondosha mmoja mmoja na kuwamaliza nje na ndani. Kwa hakika hakuna anayekaa juu milele kwenye maisha, kuna wakati tu utashuka, sio kwa lazima ila kwa hali tu ya kawaida, kwa sababu ni kawaida ya maisha ya wanadamu yoyote ule aliyezaliwa na mwanamke kutokuwa juu kwa miaka yote. Aha, ni wakati sasa kuwatafuta sasa na kuwafunga pingu. Sijui safari hii ataniambia nini yani. Mzee Suluhisho aliongea huku akiwa anatazama bango kubwa la Six Grand Casino. Moja kati ya vitu ambavyo alitamani sana kuona kwenye maisha yake kabla hajafa ni kuona kasino hilo linaanguka chini na kuvunjika vipande vipande. Duara kuku aliye chini huwaga mara nyingi halimpati mwewe anayetembea angani. Hivyo alibaki akiwatizama tu watu hao ambao walisifika kwa kuwapoteza watu kwenye maisha yao, wanafikia levo ya kuogopwa sana. Kijana mdogo mwenye miaka 23 tangu alipoanza kupambana nao kila kitu kilibadilika. Wakati hayo yote yanatokea eneo hilo, Noeli na Kishada walikuwa wamekaa juu ya ghorofa moja wakitazama tukio hilo ambalo watu wengi liliwashangaza sana. Kishada hakuamini kama leo familia yake ilikuwa inarudi nyumbani ikiwa salama kabisa. Binadamu tunazaliwa tofauti sana. Wakati wengine wanazaliwa kisha wanakuja kuwa sababu ya kilio na maumivu yasiyokuwa na mwisho. Wapo ambao wanazaliwa ili kuja kurejesha furaha kwa watu ambao wameteseka kwa muda mrefu sana. Asante sana kwa ile ambalo umelifanya kwenye maisha yangu. Naweza kusema kwamba sitaweza kusahau kwenye maisha yangu yote yaliyobaki. Asante sana kwa mara nyingine tena. Kishada aliongea kwa akijifuta machozi yaliyokuwa yanatiririka tu kwenye mashavu yake. Wakati akiongea, Noeli alitabasamu tu kama kawaida yake. Kwenye maisha yangu nikiwa tayari nimeshapata akili zangu timamu, nimelia mara chache sana. Naweza nikahesabu kwa vidole vyangu tu na nisimalize hata vya kiganja kimoja tu cha mkono wangu. Nakumbuka mara ya kwanza ni pale nilipogundua kwamba mama yangu alikuwa ni kipofu. Niliishi na mama yangu mpaka nilipofikisha miaka 12 ndipo mama aliponiambia kwamba yeye ni kipofu na alikuwa hajawahi hata kuniona nafananaje. Ila aliniambia kwamba nifanana sana baba yangu kwa sababu baba yangu pia aliwahi kumuona kipindi macho yake yalikuwa yanafanya kazi. Aliniambia tangu macho yake yalipopoteza uwezo wa kuona ndipo alipogundua uhai ndio kitu chenye thamani zaidi tu kwenye maisha ya binadamu, kwani hata yeye pia ambaye alikuwa hana uwezo wa kuweza kuona uzuri wa dunia hii alikuwa anapenda sana kuendelea kubaki hai na kuendelea kusikia sauti za watu wakiwa wanaendelea tu kuisifia dunia kwa uzuri iliyokuwa nao na vitu vilivyomo ndani yake. Ule usiku nililia sana, kwani ni jambo ambalo sikuwahi kabisa kufikiria kwenye kichwa changu mimi. Mama yangu alikuwa ni kipofu na hakuwahi kabisa kuniona hata siku moja. Niliishi naye wakati wote huo nikifanya naye mambo mengi nikijua kwamba anaona, lakini kumbe ilikuwa ni siri yake tu, na hakutaka nijue kitu hicho kwa sababu alisema kwamba hakutaka nijione kwamba nimezaliwa na mwanamke mwenye mapungufu. Siku nyingine ambayo nililia sana ilikuwa ni siku ambayo nilirudi nyumbani na mama akaniambia kwamba baba alikuwa amekufa mbele ya mwanamke ambaye alikuwa anampenda zaidi kwenye maisha yake. Yes, baba alikufa akiwa yuko mbele ya jumba la kamari. Mama yangu alipogundua nimejua kwamba babangu alikuwa ni mraibu mkubwa wa kucheza kamari, aliwahi kabisa kuniambia babangu alioa wanawake wawili. Wa kwanza ambaye alikuwa anampenda zaidi alikuwa ni kamari, na wa pili ambaye alimpenda sana pia alikuwa ni yeye. Hivyo baba yangu kufa mbele ya jengo la kamari, mama aliniambia kwamba baba alikuwa amekufa mbele ya mwanamke aliyekuwa anampenda zaidi kwenye maisha yake. Usiku nilimsikia mama akiwa analia kwa uchungu baada ya tu kumpoteza mumewe. Kilio kile ndicho kilichonifanya nilimalize kasino hili pamoja na wamiliki wake wote. Unampokonya vipi furaha mwanamke kipofu? Mama yangu alikuwa anafurahi sana akiwa na baba yangu. Hilo ni jambo ambalo niliona zaidi pale nyumbani. Sasa watu walipompokonya furaha yake, hii hapa ilikuwa ina maana kwamba mama yangu alikuwa anaenda kuishi na kidonda cha pili kikubwa ndani ya moyo wake. Kama walivyompokonya mzee wangu uhai wake, basi na mimi nawapokonya kila kitu kwenye maisha yao. Unaweza kwenda sasa. Familia yako inakusubiri, nenda tu na usirudi tena mbele ya macho yangu. Ulishiriki mauaji ya babangu, hivyo kama utarudi tena sitaweza kabisa kukusamehe hata mara moja. Mwambie na mwenzako, nafasi niliyoitoa ni moja tu, hiyo hiyo peke yake. Sihitaji kukutana na nyie kwenye maisha yangu mimi. Nendeni kwenye familia zenu na ikiwezekana mkaishi mbali kabisa ambako hatutaweza kuonana mimi na nyie. Hilo naomba ulizingatia sana. Noeli aliongea maneno hayo ghafla sana. Kishada alishtuka sana kwani hakutarajia kuachwa siku hiyo. Alijua atakuwa karibu na mtu huyo mpaka siku ambayo alimwambia kwamba atafanya maamuzi ya kuweza kumwacha hai au kumuondoa. Kishada aliachiwa bahasha ambayo ilikuwa na pesa za kutosha. Hakuona thamani ya bahasha hiyo kama atamkosa mwanaume ambaye alishauteka moyo wake. Ubaya wa mapenzi hayachagui. Hata watu wagumu zaidi kwenye dunia hii waga wanakutana na watu ambao wanawapenda kwa dhati kabisa. Mapenzi ni kama maji kwenye mwili wa binadamu yoyote, hawezi kabisa kuishi bila kuyanywa. Mapenzi yanaishi ndani ya mwili wa mtu, na ndio maana tunapoteseka tu na mapenzi waga tunashindwa kabisa kujua ni sehemu gani inauma kwa sasa kati ya mwili, akili au moyo. Mapenzi yani weacha tu. Kishada alishindwa kabisa kuzuia moyo wake kuto kumpenda mwanaume huyo. Noeli aliondoka na kumwacha Kishada akiwa analia sana. Mwanamke huyo alilia sana kutengana na Noeli, mtu ambaye alishamzoea sana. Simu ya Noeli iliita akiwa yupo kwenye gari na mpigaji wa simu hiyo alikuwa ni mzee Suluhisho. Noeli alipokea simu hiyo. Najua upo mbali kutoka hapa nilipo, naomba kabisa tuonane. Sauti ya mzee huyo iliongea huku akiwa anaonekanika kusogea pembeni kidogo na alipokuwa amesimama na watu waliokuwa wanafanya maongezi hayo. Hatuwezi kuonana kwa sasa, kuna sehemu hivi inahitajika haraka sana yani.
Najua wewe ndiye ambaye ulitoa taarifa hizi, hivyo naomba kabisa kwanza nikupongeze. Jambo la pili, naomba nikupe tahadhari. Najua kwamba sasa hatua yako inaenda kwa watu wanne waliobaki. Nataka nikwambie tu kwamba wale mashoga wawili ni watu hatari zaidi. Wana silaha za vita na wanajua kabisa kuzitumia. Sio wanaume wa maana, ila shughuli yao haipimiki. Nikuombe kwa mara nyingine, kwa sasa kaa pembeni, serikali itawakamata wote waliobaki na itawahukumu. Pumzika sasa, isije nchi ikapoteza mtu wa muhimu kama wewe. Hakuna namna serikali inaweza kumhukumu mtu ambaye amemuua baba yangu mpaka moyo wangu mimi ukaridhika. Watawakata vichwa kama inavyotaka kukata vichwa, au ndio atapelekwa jela akaendelee kuishi maisha ya utulivu kabisa wakati mzee wangu anaoza hivi sasa kwenye kaburi lake? Niache nimalizane nao tu. Kama wana uwezo wa kuweza kuchukua maisha yangu pia nafasi yao ndio hii hapa. Kama hawatakuwa na uwezo basi nitawafanya kile nafsi yangu inataka kufanya. Nisamee sana kwenye hilo. Noeli alikata simu na kuondoka zake. Alikuwa anarudi mafichoni na bado alikuwa hajamalizana na mtu mmoja ambaye alikuwa amemwacha kwenye maficho yake. Mzee Suluhisho alikasirika sana. Noeli hakutaka kumsikiliza kabisa. Watu wamiliki wa kasino walikuwa wanazidi kupukutika tu. Akiwa yupo kwenye mawazo, simu kutoka kwa waziri wa mambo ya ndani kamfikia. Hii ni simu ambayo alitarajia muda wote, kwani matukio ya kutisha yalizidi sasa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Waziri hakutaka maneno, alimpa agizo moja tu, afike ofisini kwake haraka sana akiwa na maelezo yanayojieleza vizuri sana kwa nini wameshindwa kudhibiti hali hiyo. Noeli alikuwa anazidi kumsababishia matatizo mzee wa watu, sasa akaitwa na waziri wa mambo ya ndani. Tukienda kwa Dr. Valeriana Jackson, siku ilikuwa ni mbaya sana. Hakuelewa kwa nini Mrusi aliweza kutoa siri hiyo. Alijaribu sana kumtafuta hewani lakini hakupatikana. Taarifa zilizomkuta akiwa ofisini kwake hospitali. Alishajua kwamba kila kitu kilikuwa kimeharibika sasa. Alinyanyuka kwenye kiti akabeba kilicho chake na haraka haraka akatoka ofisini kwake akiwa amevaa barakoa na kuinamisha kichwa chini. Madaktari wenzake waliokuwa na mfahamu walimtazama na kumuonea huruma sana. Kesi ilikuwa ni kubwa sana hii, na namna alivyofilisika ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuchomoka kwenye mikono ya serikali. Aliingia kwenye lifti ikamshusha mpaka chini, alitoka haraka haraka akapita mlango wa nyuma. Alipiga simu kwa walinzi wake wawili ambao walikuwa hapo karibu na eneo hilo waje kumchukua. Kabla walinzi hao hawajafika hospitalini hapo, askari walishatangulia kufika na kumkamata mtu huyo. Waandishi wa habari walimpiga picha nyingi sana zikaenda kwenye mitandao ya kijamii. Mkurugenzi wa kampuni ya 136 ambao ndio wamiliki wa kasino la 6 Grand Casino akamatwa baada ya kasino hilo kukutwa na mateka ambao waliishi ndani ya kasino hilo kwa miaka 3 bila kutoka nje. Habari ilikuwa ni kubwa sana ndani ya jiji la Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla. Kama kawaida wa Tanzania bwana, anapopatikana samaki mmoja aliyeoza, basi waga tunaweka kwenye kapu moja na wale wazima na kuwahukumu bila hata kuwajua. Matajiri walisemwa vibaya sana hii siku. Umeona bana? Haya. Wamemkamata Dr. Valeriana Jackson. Lakini huu sio mpango wa Noeli. Noeli ni roho za mabinti sita, kashtusha kula wawili tayari vichwa. Tumebakiza wanne. Sasa wanamkamata wanampeleka wapi sasa? Askari, msimtanie Noeli. Atakuja kuwaunganisha wote, anaua pamoja na Dr. Valeriana. Ala. Sasa sikia, huu ni mwisho wa sehemu ya 3. Mambo yanazidi kunoga kweli kweli. Tukutane sehemu ya 4. Simulizi ni hii Roho za Mabinti Sita. George Dacton ndo mtunzi. Mimi ndo director wenu, tukutane huko. Tukutane katika sehemu ijayo. Mambo ni moto, mambo ni fire kweli kweli. Hakikisha umedownload S Mix app kwenye simu yako kwa sababu unakuwa unapata simulizi zetu mpya nzuri huko kabla hazijafika YouTube. Lakini ukitucheki pia WhatsApp 0677062012 utapata simulizi safi na bomba kabisa kutokea upande huo. Tukutane hapo kwenye sehemu ya 4.